Fitness. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko na champion hapa Pius Mpenda. Bana, bondia mmoja hatari sana, mmoja wa mabondia wanaofanya vizuri sana katika kipindi hiki cha sasa ndani ya Bongo, yani nyumbani Tanzania. Bana, ukihakikisha unaizungumzia boxing ya Tanzania katika hiki mabondia wa sasa wakali sana, uwezi ukakosa hilo jina la Pius Mpenda, mbabe kutoka Mpanda Katavi. Bana, lakini ni mkazi wa Dar es Salaam, shughuli zake zote anafanyia hapa Dar es Salaam. Story ya leo ni inaenda season 1, nazungumza namna gani, jinsi gani alivyocheza pambano lake na alivyozungumzia, anazungumzia pambano lake, tunalizungumzia kuona namna gani na dosari zilizojitokeza baada ya fight baina yake yeye na Jose Mwaigwisa. Pius, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Inakuwaje?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu ya.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Fresh.
Fresh kabisa.
Ya, hebu tuambie mambo yanaendaje kwanza?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Pius Mpenda, Mpenda JR9. Nadhani wengi pambano tulikuwa tunalisubiria kwa hamu la tarehe 21 mwezi wa 3. Nadhani limetamatika kama jinsi mlivyoona na matokeo ndio kama yale. Pambano japokuwa ni pambano lina ukakasi ndani yake ambayo sijafurahishwa nao kabisa, kwa sababu nilikwenda kupigana na yule mtoto ili kumuonyesha mimi ni nani. Na niliamua kupigana naye yule dogo ili kuwaonyesha Watanzania kwamba boxing ipo Tanzania.
Ndio.
Ya, kwa sababu mimi ni bondia mwenye nimezoea kupigana ngumi za kimataifa. So kwa sababu yule bwana mdogo alikuwa akiniimbaimba sana, niliamua kukubali ombi lake ili niweze nikamuonyeshe nini ninachokifanya. Ndio maana mimi pale sikuenda kwa ajili ya show off, pale nilikwenda kwa ajili ya kupiga. Sikuenda kuonyesha burudani, nilikwenda kumpiga. Yaani yule mtoto nilikuwa nimekwenda kumwadhibu. Ndio maana kama jinsi mlivyoona nilikwenda kumpigiza pigiza ovyo ovyo.
Vizuri sana. Lakini hebu tuambie fight ilivyokuwa imechezwa, ilikuwaje fight ikaishia raundi ya 8? Wewe ulishindwa kuendelea na pambano mpaka pambano likasimamishwa na referee au ilikuwaje?
Nachokiona hapa Tanzania, ndio maana unakuta mabondia wengi wakubwa wakubwa wanakataa kupigana wao kwa wao hapa ndani kutokana na changamoto kama hizi zenye zinajitokeza. Kwa sababu wengi wao wanakuwa wako tayari kuriski kazi zao kiufupi kwa ajili ya vitamaa vidogo vidogo. So sasa pambano kama lile ndio main card na ni pambano la ubingwa. Huwezi ukalimaliza kizembe kizembe kama vile. Huwezi ukalimaliza kipenge. Ukienda kwenye sheria inakwambia boxing kama boxer amekatika juu ya jicho, referee na amekiwa amekatika sana, referee anaweza kumaliza pambano. Lakini ukiangalia mimi katika pambano langu nilikuwa natoka damu kwenye pua, ni puani nilikuwa natoka damu. Lakini natoka damu puani, nimeanza kutoka damu of course kuanzia raundi ya 3. Inatoka damu puani. Lakini inatoka damu huku naendelea kumpiga mpinzani. So nashangaa raundi ya 8 ilipofika, referee kaja kamaliza pambano. Na hiyo raundi aliyomalizia pambano nimetoka naiongoza mimi. Yaani mimi ndio nimetoka nampiga mpinzani, afu referee unakuja kumaliza pambano unadai umeniokoa mimi. How? Which is which? Lakini kingine nimestaajabishwa nacho baada ya kuwa nimempiga yule boxer knockdown ya 4, referee hajamhesabia, kamuinua tu kamfuta. Yaani ni pambano lenye ambalo kibinafsi naona kama limepelekwa kihuni kihuni, ambapo mimi binafsi sijalizika nalo kabisa. Umeona? Najua yule mtoto ukweli sijui kama anaweza kukubali kusema rematch, lakini kwa saizi ile pambano ni pambano lenye ambalo halikuzingatia sheria. Ina maana pale kuna makosa yamefanyika. Kwa makosa kama yalifanyika basi ni makosa ya referee. Ina maana kama makosa ya referee yalifanyika, lile pambano inatakiwa pale pale lilipoishia ahesabiwe bondi, zihesabiwe scorecard, mwenye ameshinda ashinde. Yaani pale pale pambano lilipoishia, sio lilipoishia, lilipovurugiwa. Maana ile pambano limevurugwa. Zihesabiwe scorecard kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya 8. Aliyekuwa anaongoza ni nani? Ni mtu fulani ndio apewe ushindi wake. Kwa sababu sheria ya boxing inasema mechi kama mechi itavurugika, ikiwa kama bondia kapiga faulo, huenda raundi ya 4, yaani raundi ya 3 kwenda juu, basi zitahesabiwa raundi, zitahesabiwa scorecard, nani aliyekuwa anaongoza wakati huo ndio atapewa ushindi.
Ndio.
Ikiwa kama bondia anaweza akacheza faulo chini ya raundi 3, basi ile pambano litakuwa ni no contest, halina mshindi.
Lakini pia hizo ni sheria za boxing za professional.
hizo sheria za boxing,
Yaani sheria inakwambiaje? Kama bondia anaweza akacheza faulo, akamchezea bondia faulo huenda ya makusudi, lile pambano yani mfano labda kampiga kichwa mpinzani, kakatika yule mpinzani kashindwa kuendelea, na ile ilikuwa ni raundi ya tatu kwenda mbele, labda raundi ya nne pale pambano yule mpinzani ameshindwa kuendelea, atahesabiwa mpinzani, zitahesabiwa scorecard kwa mwenye alikuwa anaongoza. Kama wewe uliyepiga kichwa ndio ulikuwa unaongoza, utapewa ushindi. Kama wewe uliyepigwa kichwa ndio ulikuwa unaongoza, utapewa ushindi. Lakini ikiwa ni chini ya raundi tatu, kama umepiga faulo chini ya raundi tatu, basi ile pambano litatoka ni no content, kutakuwa hakuna mshindi. Okay, tunakuja kwenye pambano letu. Pambano letu sisi tayari limeshavuka raundi tatu, limekwenda mpaka raundi nane. Alafu limevurugwa. Ina maana pale naweza nikasema limechezwa, imepigwa faulo. Sasa sijui ni nani kapiga faulo, refa au bondia. Ila limevurugika lile pambano pale. Kwa sasa kama limevurugika lile pambano, maana yake mimi sijakubaliana na umalizaji wa refa. Basi matokeo yahesabiwe kuanzia pale. Kuanzia raundi ya kwanza kufika mpaka raundi ya nane, mshindi apewe ushindi wake. Kama bwana mdogo atakuwa alikuwa ameniongoza, basi apewe ushindi wake. Kwa sababu mimi namtumainia Mwenyezi Mungu na napigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sipigani na mganga, sipigani na nani. So kwa hiyo sasa kwa kile kitendo alichokifanya binafsi yangu naona kama labda kuna watu fulani walikuwa na vitu fulani na mimi sijapata kuelewa. Baada hapo kuna vimbwanga mbwanga vingi nimeviona vikitokea huku, mara naona yani kuna vitu vingine natamani kuvizungumza, lakini naona nivikalie kimya kwanza, alafu takuja nivizungumze na naamini kwa next time.
Vizuri sana. Lakini unahisi vipi chanzo cha hili pambano lako kusimamishwa? Kuna rushwa ilifanyika ili pambano lisimamishwe, au kuna kitu gani ambacho unaona ambacho kilichangia pambano lako kusimamishwa na baada ya hapo akatangazwa Mwaigisa mshindi?
Yote yanawezekana, lakini siwezi nikai direct moja kwa moja kusema labda ni rushwa imetumika au la. Siwezi nikaingia deep, siwezi nikaingia direct kwa sababu sina uhakika wa aina yoyote katika hilo. Lakini cha ajabu sijapata kuelewa tu, baada ya kuwa mechi imeisha, nimeshangazwa na referee kwenda kusherehekea pamoja na wapinzani, huku ikiwa bado sisi tuko katika eneo la tukio. Pale referee hana shabiki, si pale bado tupo kazini, bado tupo ulingoni. Referee anatoka anakwenda kwa mashabiki, akisherehekea na mashabiki, wakigonga tano na mashabiki, wakihesabiana hela na mashabiki. Sasa anashindwa kuelewa ni nini chenye Pale pale ndani ya ulingo ni nini chenye referee alikuwa akikimaanisha, ikiwa bado pambano, bado watu tuko ndani ya ulingo, anaingia tayari kwenye upande wa washabiki.
Pale pale ndani ya ulingo.
It means referee kaichezesha ile pambano akiwa ana mtu wake mwenye anamchezesha official. Yeah, so kitu kama hicho, kwa sababu kitu kama hicho mimi ndio chenye kinanivuruga katika kichwa mpaka saizi. Ndio maana hata nikikaa nikiziangalia clip najiuliza referee kwa nini baada ya kumaliza pambano kakimbilia kwenda kwenye kona mashabiki ya blue corner. Maybe angekuwa amekaa neutral corner afu kuna mashabiki wa blue corner ingekuwa sahi, lakini amekwenda kwenye kona ya blue corner alafu akizungumza nao watu wa blue corner na akigonga nao mpaka tano, akishikana mikono, akifanya hivyo, akifanya hivyo, akifanya. Sasa kwa mimi binafsi lazima nitakuwa na doubt, hii ni nini jana ilikuwa inaendelea. Yeah.
Lakini ulijaribu kufuatilia kupitia commission yetu ya ngumi za kulipwa Tanzania, ukapeleka malalamiko yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza commission iko timamu na ipo imara kiufupi. Ni commission inafanya kazi yake iliyokuwa njema. Hili swala lipo commission, limeshafika commission na commission wanalifanyia kazi. Na kwa sababu linafanywa kazi, sitaki matokeo yafutwe. Yaani simaanishi nataka mechi ifutwe. Nataka mwenye haki yake apewe.
Mwenye haki yake.
Mwenye haki yake apewe. Mechi mimi nime invest a lot of money kujiandaa katika ile pambano. Nimetumia gharama kubwa sana kwenye mvua, kwenye jua, mimi nafanya mazoezi na makocha wangu na timu yangu. Tukihitaji kwenda kwenye masparring, tunakwenda kwenye masparring sehemu mbalimbali, tunatumia magharama. Muda mwingine tunakwenda kutafuta milima, tunakwenda kutafuta mapoli, tunakwenda kutafuta mabahari, tunakodi mpaka maboti.
Kwa hiyo nimetumia pesa nyingi. So sasa nimetumia pesa nyingi kwa ajili ya kujiandaa na ile pambano. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kawawezesha makocha wangu katika kile chenye tulikuwa tunakikusudia na tunakitarajia ndio tumekwenda kukifanya.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ni champion Pius Mpenda. Hayo ni malalamiko yake na masikitiko yake kuhusiana na pambano aliyocheza na Jose Maigwisa, lakini malalamiko yote yako chini ya kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC. Tukijaribu tutafuatilia kuweza kujua nini kimefanyika, nini kinaendelea na hatua gani za kisheria zimechukuliwa ili kila mtu apate haki yake. Ila Pius Mpenda anadai kwamba hataki pambano, matokeo yafutwe ya pambano, isipokuwa haki ipatikane na mwenye haki apate haki yake, au sio Pius?
Kikubwa ni kwamba pale mechi ilipovurugikia zihesabiwe scorecard kutoka raundi ya kwanza mpaka ya 8. Ikiwa yule dogo alikuwa anaongoza apewe ushindi wake. Kama mimi nilikuwa naongoza naomba nipewe ushindi wangu. Dogo nimempiga knockdown 3 katika raundi moja, nimempiga knockdown referee hajahesabu, nimempiga kama, yani kiufupi nimempiga kama mwizi. Raundi ya kwanza mpaka ya 8 unakuja unampa ushindi, unaniambia mimi damu zilikuwa zinatoka puani, umeniokoa how? Which is which? Umeniokoa nini?
Mambo vipi dada?
Safi.
Vipi hali?
Shwari.
Pole na majukumu.
Nishapoa.
Vizuri. Hebu tuambie pambano la champion Pius Mpenda, wewe kama wewe ulikuwepo siku ya pambano kwanza?
Nilikuwepo kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mpaka mwisho.
Mpaka mwisho.
Na mvua yote ilikuwa inanyesha?
Mvua nilijifunika na kiti, lakini mwisho, mwanzo mwisho nilikuwepo.
Hebu wewe kama wewe unalionaje pambano lile na unalizungumziaje kuendana na maamuzi ya majaji?
Kwanza kabisa nipende kusema mimi ni mama yake Pius, mama wa hiari, mama ambaye nawalea huku gym. Mechi ile nilivyoiona mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yani Pius alikuwa anaongoza mechi. Mechi raundi ya kwanza alikuwa anaongoza, amempiga mara tatu, raundi ya pili kampiga, raundi ya tatu, raundi ya pili Pius aliumia. Baada ya kuumia mechi imeenda raundi ya tatu, ya nne, ya tano mpaka ya saba. Nashangaa refa anakuja kumaliza mechi yani bila kujulikana ni nini, yani sababu za kumaliza ile mechi ni nini, wakati daktari alikuwa anamwangalia Pius na anasema kwamba Pius bado ana nguvu, anaweza kuendelea. Cha ajabu tukiwa tuko tunaogelea kwenye mvua tunaambiwa mechi imeisha. Kivipi? Mpaka sasa hivi mimi kama mama naumia sana. Na mwanangu Pius alikuwa anaongoza ile mechi.
Dada vipi?
Mimi shwari.
Inakuwaje? Hebu tuambie hii issue kweli.
Sisi tunahitaji fairness, sio kwa Pius tu, tunahitaji fairness kwa Tanzania Boxing, I mean Boxing Association. Kuwepo na usawa, kusiwepo kuna upendeleo, kusiwepo kuna ukabila. Hii ni Tanzania, kuna champions wengine wengi wanakuwa raised, lakini tutaweka system ambayo iko corrupt, itaharibu vile vipaji vya wale ambao wanakuja. So what we want, we want fairness, we want kama it's a rematch, we are okay for the rematch, lakini tunataka maamuzi sahihi kwa wakati sahihi kwa kipindi sahihi. That's all I can say.
Pole sana mama.
Nishapoa sana.
Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hawa ni familia ya Pius Mpenda, malalamiko yao na masikitiko yao kama ulivyosikia. Emane, tutaendelea kufuatilia kwa commission ya ngumi za kulipwa ili tuone haki jinsi gani inavyotendeka. Nikiripoti kutoka UKC TV, Dragon Kaizum UKC. Asante sana mama, nashukuru sana. Asante sana sisi.
Kuna vitendo vya hela vilionekana, kwa hiyo tunaomba vichunguzwe.
Tuko pamoja.
Kama mmeangalia ile, kuna videos zinatembea at the end of the match, kocha alipewa hela akawa anaziraise na anazihesabu, kaenda kwa opponent wa Pius. Yaani ni vitu ambavyo Niliona hela.
Uliona hela kabisa? Wapi hiyo hela? Nje ya ulingo, ndani ya ulingo?
Ndani ya ulingo. Ndani ya ulingo. Referee alikuwa na alikabidhiwa pesa na upande wa pili, kwa hiyo akawa anazihesabu zile hela na akaziinua juu. Hiyo video tuna kama nani wanataka evidence, tunaweza tukatumia evidence, maana ushahidi wa video unakubalika. Sawa. Kwa hiyo tunataka haki itendeke, tunataka fairness, sio kwa Pius tu, bali kwa mabondia wengine ambao wapo Tanzania na hawafanyiwi haki. Ndio maana mabondia wengi hawataki kucheza match in, nani, hawataki kucheza mechi za ndani. Unajiuliza why? Wanaona kuna corruption system ambayo inaendelea. Unaona mabondia wengi, good example Hassan Mwakinyo anakubali international matches nyingi sana kuliko za ndani. Unaweza kujiuliza why? It's all about mindset. Kwa hiyo Kuna acts za corruption tumeziona, tunaomba zifanyiwe kazi. Tumemwona referee ameshika pesa, anahesabu, anafurahia, akaenda upande wa pili. So tunashindwa kuelewa, is he a really professional coach? I mean referee. Maana professional referee hawezi kufanya vitendo alivyofanya yeye. Kwa hiyo tunaomba uchunguzi wa kina kwenye hili jambo, na we won't stop mpaka tutakapopata haki yetu na tutakapoona ili limefanyiwa kazi na liwe fundisho kwa marefari wengine ambao sio professional, because the guy is not a professional referee. That's all I can say.
Asante sana. Bana, umesikia? Nashukuru sana. Hiyo malalamiko kusema kweli ni makubwa sana. Da! Yaani mtu anapewa hela ndani ya ulingo, anaihesabu ndani ya ulingo pale pale Pius akiwepo.
Ndio.
Ah, kusema kweli. Na hiyo video ipo kabisa.
Ipo. Mimi naweza nikakuonyesha. Kuna tu simu yangu hapa, naweza nikakuonyesha.
Asante sana. Nashukuru sana mama. Poleni sana. Wacha tufuatilie kwa commission ili tuone haki gani inatendeka. Vitu kama hivi vya kipuuzi visijitokeze. Ngumi zichezwe vizuri, ziwepo ngumi nzuri kwa mabondia wetu hapa nyumbani Tanzania. Tuko pamoja. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.